إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران، اللهم آمين. Baada ya utangulizi huo, tukiwa tunaendelea na darasa la mambo yanayofungamana na ndoa, na tuliona kwamba kuna changamoto katika maisha ya kindoa, lakini changamoto nyingi zinasababishwa kuanzia kwenye uchaguzi mbaya. Kwa hiyo tunapozungumzia kuchagua, tunamaanisha kwamba kuonyesha jinsi gani walioko kwenye ndoa ikiwa hawakuzingatia haya ndio kinachowatafuna kwenye ndoa. Na kwa wale ambao hawajaoa, basi waone kwamba changamoto zilizoko katika wanandoa ni kutegemeana na kwamba hawakufanya vizuri katika kuchaguana. Kwa hiyo hichi ni kipengele ambacho ni muhimu sana. Wanasema ukiingia bila hodi utaondoka bila kuaga. Kwa hiyo ukiingia katika ndoa bila kuijua na bila kujua misingi yake, ndoa hiyo inaweza ikafa kwa muda mfupi sana. Na tunaona ndoa nyingi hivi sasa zimekuwa kama simu ambayo umeinunua lakini hujaweka protector. Yaani ikianguka inavunjika haraka. Kwa hiyo ndoa zinavunjika haraka ni kana kwamba hazina protector, hazina kinga. Kwa hiyo unashangaa watu wameoana wiki inayokuja migogoro ya kindoa, siku mbili tatu talaka imeshatoka. Kwa nini? Kwa sababu ima malengo ya kuoana hayakuzingatiwa. Yaani sasa hivi watu wanaoa kwa malengo mengine, si malengo ya ndoa. Mtu anaoa kwa ajili ya kuongeza idadi ya wafanyakazi. Unamuoa mwanamke kwa sababu wewe ni mkulima, umekosa msagaji ng'ombe, kwamba upande huu yuko mke mmoja huku hamna. Kwa hiyo anaoa mke mwingine, ile mwingine apite huku na mwingine apite huku, wao shike jembe, ng'ombe wao wana. Unaoa kwa sababu umeanzisha kambi porini, hakuna mtu wa kwenda kukaa kule, kwa hiyo analeta mwanamke umpeleke porini. Kwa hivyo malengo yasipokuwa malengo sahihi, au unaoa kwa sababu ya msukumo wa jamii, inakwambia oa, lakini wewe hujui kwa nini unaoa. Na ukitaka kujua hayo, angalia pia kwenye swala la mathna. Watu wengi sasa hivi hawaangalii masharti yale waliokuwa wanaangalia mwanzo, wanaangalia tu kwamba atakaye mkubali. Akishamkubali bila kujali ana dini ana dini, ndio huyu ndio ananifaa. Yaani lile lengo limeachwa. Hapa katika kipindi ambacho kilipita tuliangalia upande wa mwanaume kuchagua mwanamke, ambapo hivi sasa tunaenda kuangalia upande wa mwanamke naye kuangalia nani wa kumuoa, ambapo asilimia kubwa ni wasimamizi wa yule mwanamke ambao ni mawalii wake. Lakini kabla ya kwenda huko, nitaje vinukta vichache vya kama ni kupita. Kwa miongoni mwa vitu vya kuzingatiwa kwa mwanaume ambaye anaoa, azingatie sana mwanamke ambaye anatilia umuhimu upendo au kujipendekeza kwa mume, anajua kujipendekeza, na warahma, na mwanamke mwenye huruma.
Kadhalika walqudratu ala alinjabi, na mwanamke ambaye anaweza kuzaa. Utamjuaje kuwa mwanamke anajua kujipendekeza? Utaangalia dada zake kama wapo walioolewa au shangazi zake, mama zake wadogo. Na utajuaje kama anazaa? Utaangalia pia familia yake, je, kuna kizazi au hamna? Na hii inatokana na hadithi ambayo imekuja kwamba Ibn Yasar radhiallahu anhu qal jaa rajul ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inni ahababtu mra'atan dhata hasabin wa mansabin, mimi nimempenda mwanamke ambaye ni mwenye nasaba na mwenye umaarufu na ni mzuri, mwenye cheo, wa malin, illa na ana mali, illa anaha la talidu, isipokuwa yeye changamoto yake ni kwamba hazai. Afatazawajuha, je, ni muoe huyo mwanamke? Afa atazawajuha? Fanahahu, Mtume akamkataza. Thumma atahu thani, akamwendea Mtume tena mara ya pili. Faqala lahu mithla dhalika, akamwambia hivyo hivyo, akamkataza. Thumma atahu thalitha, kisha akamwendea mara ya tatu. Faqala lahu, akamwambia tazawwaju liwaduda liwaluda fa inni mukathirun bikum liumam, oweni wanawake wanaojua kujipendekeza kwa waume zao, wanawake wanaopenda kuzaa, wanawake wenye kizazi. Bila shaka mwanamke anayejipendekeza kwa mwanaume atapata mtoto. Mwanamke ambaye hajipendekezi hawezi kupata mtoto. Kwa hiyo oweni wanawake wa namna hiyo. Na sasa hivi watu wana wanawake lakini hawazai kwa sababu wameshatumia madawa, vidonge, wengine wameweka vinjiti. Qala sahibu Auni al-Maabudi qauluhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wanaha la talidu, huyu bwana aliyosema kwamba la talidu, kwamba hazai, tatizo lake hazai, kaannahu alima dhalika bi annaha la tahidu, yani kana kwamba amelijua hilo kwamba huyu mwanamke haingii kwenye hedhi, haingii kwenye siku zake. Sawa sawa. Kwa hiyo maneno yako mengi ambayo wanachuoni wameyazungumza huku pia kwamba mwanamke utamjuaje, utaangalia watu wa karibu naye kwamba huyu anapenda kudumu kwenye ndoa, anapenda anazaa, kwa sababu unakuta anamuoa binti mama yake hajadumu kwenye ndoa, ameolewa na wanaume karibu 10 20. Sasa wanategemea atakuja kudumu kwako. Kingine ambacho cha kuangaliwa, achague mwanamke ambaye ni bikira, atangulize mwanamke bikira kuliko mwanamke ambaye ni thayib, kuliko mwanamke ambaye alishawahi kuolewa, kwa sababu mwanamke ambaye ni bikira anakuwa bado hana uzoefu wowote, hana experience yoyote. Kwa hiyo atamchukulia mwanaume wake ndio wanaume wote wako hivi, hakuna mwanaume mwingine zaidi ya hivi. Na hili tunalipata kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah qala tazawajtu imra'atan, nilioa mwanamke. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akaniambia hal tazawajta, je umeoa? Qultu naam, nikamwambia ndio. Qala abikran am thayyiban, umeoa mwanamke bikran au thayyiban? Qultu thayyiban, nikamwambia thayyiban. Qala fa aina anta min al'adhara wa wal'abiha, yani uko wapi wewe na kuoa mwanamke mdogo na ile michezo ya kucheza naye? Sababu watu wa rika moja wana michezo inayofanana. Akamwambia, wa fi riwaya, katika riwaya nyingine imekuja fahalla jariyata, kwa nini hujaoa mwanamke ambaye ni jari ya binti mdogo, tulaibuha wa tulaibuk, unayeweza kufanya mchezo naye na yeye anaweza kufanya mchezo na wewe. Wa au qala tudwahikuha wa tudwahikuka, unayeweza kumchekesha na yeye anaweza kukuchekesha. Kwa hiyo hili pamoja na kwamba Jabir ibn Abdullah yeye hakuoa mwanamke huyu, alitoa sababu ambayo Mtume aliikubali. Akamwambia baba yangu amefariki, Ameniachia mabinti wa miaka 7, miaka 9. Kwa hiyo nikaona si vizuri kuwajia na binti mdogo mdogo anayefanana na wao, hatoweza kuwasimamia kimalezi. Kwa hiyo nikaoa mwanamke ambaye anaweza kuwasimamia hawa kimalezi, lakini atanipa na mimi huduma yangu. Kwa hiyo hapo maslahi yamezidi kuhusu mwanamke mdogo ambaye ni bikra, kwamba maslahi yake ya huyu thayibu yamekuwa makubwa. Hata kuna mtu mmoja nani huyu wanamuita Trump, kuna maneno alisema, choosing the right mother for your kids is more important than choosing your wife, than you are choosing a beautiful wife for yourself. Anasema yani kuchagua mama sahihi kwa ajili ya watoto wako ni muhimu sana kuliko kuchagua mama mzuri wa sura kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Yani wewe kuchagua mwanamke kwa ajili ya maslahi yako binafsi ni jambo zuri, lakini haliwezi kuwa zuri kama hatakuwa mzuri kwa watoto. Kwa hiyo Jabiri aliangalia maslahi ya malezi, na hili ndio ambalo pia watu wanatakiwa kulizingatia zaidi, kwamba Uislamu ulishaangalia na ulishayatazama hayo na ukayaona kwamba ni katika mambo ambayo ni muhimu sana. Sasa tusichukue muda mrefu hapa, tunataka tuhamie upande wa pili, mwanamke naye kuchagua sifatu zauji swalih, sifa za mume mwema. Nasema hili ni jukumu ambalo ni yajibu ala walii almar'a, ni wajibu kwa walii wa mwanamke, msimamizi wa mwanamke, an yatakhayyara laha rajula saliha, amchagulie binti yake mwanamume ambaye ni mwema, mwanamume mwema ambaye ni sahibu dini, ni mtu mwenye dini. Wa in kana faqiran, hata kama atakuwa ni fakiri, hata kama atakuwa ni fukara. Faqad qala ta'ala, hakika amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafukara atawatajirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fadli, katika fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu anawasa mpana kabisa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi, anajua zaidi. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun haqqun ala Allahi azza wa jal aunuhum, watu watatu ni haki, ni wajibu kwa Allah kuwapa msaada. Yani Mungu amejiwajibisha kuwasaidia hawa watu wa aina tatu. Almukatibu yuridu al-adaa, mtumwa ambaye amejiandikisha kwamba atakuwa analipa kidogo kidogo, akimaliza mkataba wake basi atakuwa ametoka kwenye utumwa. Kwa hiyo ikiwa utamsaidia mtu huyu au mtumwa huyu aliyefanya hivyo, Mwenyezi Mungu atamsaidia, atamaliza deni lake. Wanakihu alladhi yuridu al-ifaf, na muoaji ambaye anaoa kwa ajili ya kujihifadhi na machafu, anahofia kuingia kwenye haramu, huyu Mwenyezi Mungu atamsaidia. Walmujahidu fi sabilillah, na mujahid mtu anayepigana jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yanaonyesha jinsi gani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasaidia watu hao. Waqad yakunu almar'u faqiran, wakati mwingine mtu anaweza kuwa ni fukara, ila anahu sahibu dini, isipokuwa yeye ni mtu mwenye dini. Waqad yakunu ghaniyan la dina lahu, na anaweza kuwa mtu ni tajiri. Kwa Kiswahili wanasema tajiri, ndio hivyo inaeleweka tajiri, lakini tajiri maana yake ni mfanyabiashara, ila tajiri ndio mtu mwenye nazo. Anaweza kuwa mtu mwenye nazo hana dini. Wazawaju kariqi, na ndoa ni kama utumwa. Kwa hiyo anasema falyandhuri waliyul mar'a, Basi aangalie walii wa binti, aina yadauha, wapi atamweka binti yake, kwa sababu ukishamweka pale tayari amekuwa kama mateka, na ndiyo mateka, kwamba yeye hawezi kufanya lolote ila chini ya usimamizi wa huyu mwanaume. Kwa hiyo ikiwa mtu uliyemkabidhi binti yako si mtu mzuri, ujue kwamba binti atapata tabu sana. Naam, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo inasema kuhusiana na kisa cha Fatima bintu Qais, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama qaddama an-nabiy fi nikahi al-faqir adayin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitanguliza ndoa ya mtu ambaye ni fukara mwenye dini. Lama jaatuhu Fatima bintu Qais radiyallahu anha, pindi Fatima bintu Qais alipomjia Mtume, tukhbiruhu, akiwa anamweleza bi anna aba al-Jaham wa Muawiyata bin Abi Sufyan qad khatabaha, kwamba Abu Jaham na Muawiya wamemchumbia yeye. Faqala laha, akamwambia Mtume akamwambia Fatima bintu Qais, amma Muawiyatu farajulun taribun la mala lahu. Muawiya ni mtu ambaye ni maskini, la mala lahu, hana mali yoyote. Wa amma Abu Jaham farajulun darabu linnisai, huyu ni mtu ambaye anapiga sana wanawake, ni mpigaji sana wa wanawake. Walakin Usama ibn Zaid, lakini Usama ibn Zaid, yani olewa na Usama ibn Zaid. Faqalat biyadiha hakadha, hapa anasema yani akasema huyu mwanamke alivyoambiwa olewe na Usama, anasema akasema hakadha kwa kutumia mkono, yani Usama manake, yani Usama Usama maana huyo hapana. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ta'atullahi wa ta'atu rasulihi, kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, khairul laki, ni bora kwako wewe Fatuma, kuliko kuacha kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat Fatuma anasema fatazawwajtuhu, yani katika lugha ya Kiarabu inakubali kwamba nikamuoa, yani akamuoa Zaid, yani Usama ibn Zaid, manake ndio ameolewa na Usama. Faqtabattu, na ikawa ni kheri nyingi katika ndoa yetu, yani ndoa yetu ikawa ni ndoa ya kheri. Qala An-Nawawi, Imamu Nawawi anasema amma isharatuhu sallallahu alayhi wasallam binikahi Usama, ishara ya mtume kumwashiria Fatuma kuolewa na Usama, falamma alimahu min dinihi, mtume alivyojua kutokana na dini ya Usama, wa fadhlihi, na ubora wa Usama, wa husnu taraiqihi, na uzuri wa mwenendo wake, wa karami shamailihi, na tabia zake zilizokuwa njema. Fanasahaha bidhalika, mtume akampa nasaha aolewe na nani? Na Usama. Fakarihatuhu, huyu Fatuma akachukia hilo la kuolewa na Usama, likaunihi maula, Kwamba Usama alikuwa ni maula, manake ni mtumwa. Walikaunihi kana aswada jiddan, na kwa kuwa Usama alikuwa ni mweusi sana. Fakarara alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alhath ala zawajihi, Mtume akalirudia rudia, ankihi Usama, ankihi Usama, ankihi Usama, olewa na Usama, olewa na Usama. Lima alima min maslahatiha, kwa yale aliyoyajua Mtume kutokana na maslahi atakayoyapata huyu mwanamke kwa Usama. Fidhalika wakana kadhalika, na ikawa ni kweli mwanamke yule alipata maslahi kwa Usama, alifaidika na ndoa hiyo. Kuna baadhi moja ambayo nilikuwa naifuatilia sana kuhusu mwanaume fukara, kwa sababu imekuja katika hadithi Usama, Abu Muawiya akasemwa kwamba alikuwa ni mtu hana mali, ni maskini, yani hana chochote. Lakini ukija katika hadithi nyingine ambayo imekuja pia kwamba idha khataba ilaikum man tarudawna dina wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja mtu akachumbia kwenu na mkaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Hapa faqalu wa in kana fihi, yani masahaba walimuuliza Mtume wa in kana fihi, in kana fihi. Hapa baadhi wanachuoni wakatafsiri wakasema yani min qalil, min qillati mali, kwa uchache wa mali. Hata kama ana uchache wa mali, au hata kama nasaba yake ni duni, au hata kama hana cheo, aozeshwe tu. Asema ndiyo aozeshwe maadamu ana dini na ana tabia. Kwa hiyo ufukara usizingatiwe. Lakini hapa Muawiya inaonekana kama alinyimwa kwa sababu ya ufukara, kwa sababu ya nini? Ya umaskini. Kwamba ama Muawiya farajulun taribun la mala lahu, ni mtu ambaye ni hana chochote, ni choka mbaya. Ndiyo sababu iliyofanya akanyimwa au akaacha kuoa. Ala kuli, kama tutapata muda kidogo, tutaangalia nukta kuhusiana na hicho kipengele cha Muawiya radhiallahu anhu. Na tukumbuke kwamba Muawiya baba yake ni Abu Sufyan, na Abu Sufyan ambaye mke wake Hindu aliwahi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulalamika kwamba ni mtu ambaye ni bakhili, ni mtu ambaye ni mchoyo. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema Mtume alimtafsiri Muawiya kwa tafsiri ya familia ya kizazi kwamba baba yake ni mtu mchoyo. Kwa hiyo ina maana Muawiya pia hata kama akiwa nacho atakuwa na uchoyo wa kumlisha mke wake. Atakuwa na nini? Na uchoyo wa kumlisha mke wake kama ambavyo baba alivyokuwa. Lakini kuna sababu zingine pia ambazo tutakuja kuziona biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuendelee hapa, anasema falkafaatu fil islami ala asasi diyana. Kafaa, mlingano katika Uislamu unazingatia msingi wa dini. Unazingatia msingi wa nini? Wa dini. La ala asasi limali au lijahi, hauzingatii msingi wa mali au cheo. Na imekuja katika Bukhari hadithi sahihi ya Umm Aisha radhiallahu anha, asema anna Aba Hudhaifata Utbata bin Rabi'ata bin Shams wa kana mimman shahida Badran ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama tabanna Saliman wa ankahahu binta akhihi Hindan bintu Alwalid ibn Utba bin Rabi'a Wa huwa maula, naye alikuwa ni mtumwa huyo ambaye aliozeshwa binti ya kaka yake. Limraatin min al-ansari, akaozeshwa mwanamke katika Ansari. Kwa hiyo yeye ni mtumwa, lakini akaozeshwa mwanamke katika Ansari ambaye si mtumwa, manake wanalingana katika dini. Pia Bukhari, babu wa Bukhari rahimahullahu lihadha alhadith, Imam Bukhari ameweka mlango kabisa, akaandika babul liakfai fi dini, yani mlango wa watu kutoshelezana katika dini, yani dini ndio iwe ni kigezo cha watu kufanana na kuweza kuozeshwa. Anasema walaysa adallu ala ma dhakarna min hadithi Sahal ibn Sa'd qal radiyallahu anhu qal kwamba marra rajulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, alipita mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba aliyokuwa nao, ma taquluna fi hadha, mnasemaje kuhusu na huyu jamaa? Qalu hariyun in khataba ayunkaha, wakasema ni mtu mzuri, ikiwa atachumbia anafaa kuozeshwa. Wa in shafa'a an yushafa'a, na ikiwa atamuombea mtu anakubaliwa maombezi yake, kama mtu amekosa akamtetea inafaa kukubaliwa. Wa in qala yusma, na akizungumza atasikilizwa. Qal, anasema mpokezi, thumma sakata, Mtume akapiga kimya akanyamaza. Famarra rajulun min fuqara'il muslimin, akapita mtu katika mafukara wa Kiislamu. Faqala, akasema ma taquluna fi hadha, mnasemaje kuhusu na huyu? Qalu hariyun, ni mtu mzuri, yani inafaa mtu kama huyu, in khataba an la yunka, akichumbia mtu kama huyu asikubaliwe kuozeshwa, yani hafai kabisa kuozeshwa. Wa in shafa'a an la yushaffa'a, na kimuombea mtu hatokubaliwa. Wa in qala an la yusma, na akisema asisikilizwe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha. Mtume akasema huyu ni bora kuliko kujaza ardhi, mfano wa mtu huyu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ana mali, mtu ambaye anaonekana ni mzuri lakini hana dini. Hana nini? Hana dini, lakini akichumbia anaweza akapewa mke. Anasema faliyata'idh ulul albabi min awliyai al-umur, basi na wapate mawaidha wale wenye akili katika mawali wanaosimamia mabinti zao, kwamba wasije wakawa wanawapeleka mabinti zao na dada zao inda man la yasjudu lillahi sajidatan, kwa watu ambao mtu hajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata sijida moja. Wa inda man la yuaddi haqqa Allahi fi mali, na mtu ambaye hatekelezi haki ya mali, hatoi zaka katika mali yake, usimuozeshe binti yako. Wa inda man la yuhsinu ishratahunna, na mtu ambaye hajui kuamiliana na wanawake bil maarufi, kwa wema. Wayakunu da'abuhum su'al, na kuwa desturi yao ni kuuliza ani diyanati wa swalahi, kuuliza kunako dini na wema wa mtu, sio kuuliza la anil ghina wal mali wal jahi, sio kunako utajiri na mali na cheo. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia ana nini katika mali, ana cheo gani, ana daraja gani. Anasema waqad suila al-Imamu Ahmad rahimahullah, hakika aliulizwa Imamu Ahmad, rajulun wara'un faqirun yakhtubu ila ibnatihi, mtu mcha Mungu ni fukara akachumbia kwa binti yake. Wa rajulun laysa biwara'in, na mtu mwingine ambaye si mcha Mungu, ayyuma ahabu ilaika, ni yupi atakayekuwa anapendeza kwako wewe?
Ayuzawijaha, yani kuozeshwa au kumuozesha. Qala yuzawiju alfaqira alwara, ni kumuozesha mtu fakiri ambaye ni mcha Mungu, khairu laha, ni bora kwa huyo mwanamke, wa habbu ilayya, na hiyo inapendeza kwangu mimi. La ya'dilu bisalahi shay'u, hakuna kitu kinachoweza kulingana na wema. Yani wema ni kitu bora, huwezi kulinganisha na kitu kingine chochote. Vile vile anasema la tuzawiju saghira ashaykh alkabiri, usimuozeshe binti mdogo mtu mzee, mtu mkubwa. Mtu mkubwa kiumri. Wakadhalika fa'ala wali almar'a ayunkihaha man yunasibuha sinnan, na vile vile ni wajibu kwa walii wa binti amuozeshe binti yake mtu ambaye wanaendana kiumri. Fala yunkihu lijariyata saghirata shaykhan kabiran, asiozeshwe binti mdogo mtu ambaye ni mzee, mtu ambaye ni mkubwa kiumri. Anasema imekuja katika fani Buraida ibn al-Hasib radhiyallahu anhu qala khataba Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma Fatima. Umar, Abu Bakari walimchumbia Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, innaha saghiratun, hakika Fatuma ni bado ni mdogo sana, yani Fatuma ni mdogo sana. Wakati huo Abubakar ni mtu mzima, Omar ni mtu mzima, manake pia wanawake zao, lakini akawajibu innaha saghiratun. Kwa hiyo anasema fakhatabaha Aliya fazawajaha minhu, Ali akaja akamchumbia, akamuozesha. Waqad bawwaba lahu al-Imam Nasai fi sunani as-Sughra kwamba fazawjul mar'a mithluha fi sinni, yani kumwozesha mwanamke, fazawjul mar'a mithlaha, kumwozesha mwanamke mfano wake katika umri. Kwa hiyo kilichofanya Ali aozeshwe na Abubakari asiozeshwe, na Omar asiozeshwe, kilichofanya pale wakataliwe ni jambo la umri, ni katika upande wa umri. Kwa hiyo tukiangalia, yani katika wanapokuja katika kuchagua, wamekuja watu ambao kwenye dini wanayo, alafu tabia wanayo. Sasa tunaangalia vitu ambavyo pia sheria imevizingatia. Umri, Mtume amemwambia Jabiri, kwa nini hujaoa mwanamke bikra? Manake ni mtu ambaye mnaendana katika rika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linazingatiwa kisheria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa kidini wote manake wanafaa kitabia. Hakuna mtu mcha Mungu kuliko Abubakar baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume. Lakini ilivyozingatiwa dini, tabia, alafu ikaja katika umri, Mtume akasema innaha saghiratun, hakika huyu ni binti mdogo. Kwa hiyo ingefaa aolewe na mtu mdogo mdogo wanaoendana naye. Kwa hiyo Abubakari na Umari wakawekwa pembeni, akaozeshwa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo mtu usije ukasema kwamba bwana mimi ni imamu mkubwa kabisa alafu nakataliwa na anaozeshwa kijana mdogo mdogo mwanafunzi. Inawezekana watu wamezingatia kwamba sasa huyu bwana umri wake umekwenda, alafu huyu ni binti wetu mdogo mdogo, kwa nini tusimpe kijana mwenzake wakacheza kule wanarushiana maji? Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba ukakwepeshwa, si kana kwamba umetuhumiwa kwenye dini wala kwenye tabia. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine vitu kama hivi ukiwa unavielewa haupati tabu. Kama Abubakar na Umar wamekataliwa, wewe usikataliwe, wewe nani? Kwa sababu kuna watu wengine wakikataliwa kwenye uchumba wanakuwa wachawi, wanaenda kutafuta uganga kumloga binti asiolewe kabisa, amenikataa mimi. Wewe ni nani? Usikataliwe. Kama walishakataliwa watu ambao ni bora. Kwa hiyo hilo pia linatakiwa ni jambo la kuzingatia, kulingana na kwamba muda wetu hauturuhusu sana, Dakika iliyobaki ni moja tu. Nasema pia usimuozeshe mwanamke mwanaume ambaye hana sura nzuri, mwanaume ambaye si mzuri wa sura, si mzuri wa muonekano. Hili pia lazima lizingatiwe. Usije kumuozesha binti tu kwa sababu wewe umempenda mwanaume ukasema nakuozesha, lakini mwanamke akimwangalia, binti akimwangalia anasema hii sura kwa kweli mimi sijaipenda.